Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya Maliasili na Utalii katika nchi yetu. Na hoja yangu ya kwanza kabisa itakuwa kwa heshima na taadhima kubwa kutoa pongezi na shukrani kwa uongozi wa wizara hii, nikianzia na Mheshimiwa Waziri mwenyewe. Lakini nimuombe sana Mheshimiwa Waziri anipelekee salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais za kumshukuru sana. Sisi kama wananyanda za juu kusini tuna kila sababu ya kumshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kupanua wigo wa utalii kwenye nchi yetu kuja na kusini kama Southern Circuit. Na hilo amelifanya kwa matendo. Mimi nikianzia katika jimbo langu la Iringa, kwanza Mheshimiwa Rais kwa awamu ya sita kupitia wizara zake ameweza kutujengea uwanja wa ndege mkubwa ambao umekamilika kwa asilimia 86, ambao unaleta watalii wengi. Lakini pia matendo mengine aliyotuonyesha ni kwenye kuimarisha miundombinu ya barabara zinazoingia kwenye mbuga yetu kubwa ya Ruaha National Park. Barabara ya Iringa Samola kilomita kama 103 ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini barabara ya Ruaha Mwara Itunundu Pawaga na yenyewe tumetengewa kilomita 20, tuna uhakika 25 zitajengwa mwaka huu. Lakini pia Iringa bypass kwa ajili ya kuweka mji wetu kuwa kitalii. Tatu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi, ulikuja wakati wa maonyesho ya Kusini pale kile kituo ambacho tumekuwa tukilalamika na tumeuliza humu maswali zaidi ya 8. Na kwa hapa nichukue nafasi hii kumpongeza sana naibu waziri aliyekuwepo, dadangu Mary Masanja, ambaye mimi wanamuita kivutio cha utalii. Yeye mwenyewe ni kivutio cha utalii kwa kazi kubwa aliyofanya tulikuwa tukipambana kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Na leo naibu waziri dada yangu Mary, kile kituo kimeanza. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, baada ya pongezi hizi imenipelekea sasa mimi kutoa hoja kwa ajili ya kuwatetea tembo waliopo ndani ya nchi yetu. Kwa nini nawatetea tembo? Ninawatetea tembo na wanyamapori wengine, lakini ninawatetea tembo nina sababu za msingi. Spishi ya tembo duniani miaka ya milioni wanasema 60 iliyopita, 37 mpaka 34, tembo walikuwa wa aina karibu 175. Mpaka tunapoongea leo tembo wamebakia spishi 3 tu. Na spishi mojawapo ipo Asia, spishi nyingine iko Savana, na spishi nyingine tuko nayo sisi Forest Africa, ambao ni tembo tulionao huku Tanzania na East Africa in general, wakiwepo tembo kwenye mbuga zetu za Tanzania, lakini tembo waliopo mbuga ya Ruaha. Tembo wamekuwa wakipambana muda mwingi. Inasemekana, unajua Mheshimiwa Bunge, tukilia sana Mungu anaweza kusema sawa, nyi wote ni viumbe wangu, kama hao wanawasumbua sana ngoja niwachukue wote kama alivyowachukua kwenye nchi zingine. Lakini tutakuwa hatueleweki kwa sababu tembo kama wanyama ni moja kati ya Big Five na ni moja kati ya wanyama wanaovutia watalii wengi kuja Afrika baada ya sehemu zao duniani kuwa zile spishi zao zimepotea. Tembo ni mnyama kati ya wanyamapori na wanyamapori wengine wanaotusaidia katika kupambana na umaskini wa nchi hii, kupambana na maradhi, kupambana na wale maadui watatu ambao tuna changamoto nao. Hawa wanapokuja kuwaona tembo wanalipa fedha za kigeni, tunaweza kununua madawa, tunaweza tukajenga vituo vya afya, tukajenga shule na tukajenga miundombinu. Sasa hiyo inanisababisha kuona kwamba hawa wanyamapori sisi tunaweza tukaishi nao, na ndio maana hata Mungu alivyomuumba Adamu alimweka kwenye bustani na wanyama. Tunachotakiwa sisi kutumia ni akili zetu. Sisi ni binadamu, tumepewa utashi, wao hawajapewa utashi. Wakati mwingine unajiuliza, sisi kila wakati tunaenda Ruaha National Park tunakwenda kutalii, tunakutana na wanyamapori, tunakutana na simba na tembo, tunarudi tukiwa salama, tumeenjoy, afya zetu za akili zimekaa sawa. Lakini wao wakija kwetu tayari shughuli inakuwa ni nzito. Sisi tunashindwa kutumia akili. Lakini ninachowaomba kama wizara, hebu fanyeni utafiti wa kina. Tembo wameundergo evolution mbalimbali. Inaonekana tembo wa zamani kwanza walikuwa wadogo tu, kama wana kilo kama 5 tu. Sasa hivi tuna tembo wana kilo 4000, Wame undergo evolution ya kukua size, kuongeza zile trunka zao, wameongeza skuu ya kichwa, wameongeza rims zao, mpaka yamekuwa majitu yale ya kilo 6,000 7,000 kwa tembo tunao sisi. Sasa isijekuwa tembo hao nao wanabadili tabia baada ya sisi kwenda kuwatembelea sana, manukato yetu yanawavuta na wao kuja huku kwetu. Mnachotakiwa nyinyi mkasome tembo wasijekuwa wana undergo evolution, wanatamani. Kwani India jamani, tembo wao wanapakia maharusi? Sio amuoni kule India wanapakia maharusi? Inawezekana na wakwetu wameshatokea spishi nyingine inayotaka kuishi karibu yetu. Tukitoa ushauri kama huu, wataalamu watatujibu tu. Tukianza kuwaruhusu waje huku kwa watu, watabadili tabia, watakuwa na tabia za watu. Wanabadilika ndio, kwa sababu hata wale wa India walikuwa wa kwanza wapoli, lakini baadaye wamekuja kuwa huku. Kama wapo huku, tujifunze, muwafundishe wananchi wanaokaa karibu na tembo maeneo yanayosumbua zaidi, ili wawe marafiki na wale wanyamapori, kwa sababu wanatusaidia kutuletea fedha za kigeni. Na katika spishi ambazo Mungu amezilinda, amezilinda Afrika, anatuamini kwamba tutaendelea kuwalinda. Kitu kingine, si tulikuwa tumeongea siku moja kama hivi, kama tembo wanakuja huku wanafuata matikiti, wanafuata mipunga, sisi ni binadamu, wale ni herbivorous. Herbivore wanakula vegetation, wameamua kula mpunga, wanakula matikiti, ni vegetation. Kwa nini msiwapandie kwenye buffer zone yao matikiti nao wakiwa wanatoka kwanza, kabla hawajaingia kwenye matikiti ya wananchi, wakutane na matikiti yao kwenye buffer zone kule? Mnasema oh, watabadili tabia. Kule ndani kuna mibuyu gani saizi wanayopata maji ya kutosha? Wanakutana na climate change, wanakutana na kupungukiwa kwa makazi kutokana na wanadamu kuwasogelea. Tembo wanakutana na changamoto ya kuibiwa viungo vyao zikiwemo pembe. Sasa vitu kama hivi wale nao Mungu ametupa tu. Kama tunaona tabu sana, sawa, watu watafunga na kuomba tembo atapotea, and then tutapata wapi hela za kigeni? Hata kama tuliambiwa tuwatawale, Mungu alimwambia Adamu watunze. Maana yake ni kwamba mwishoni tutaulizwa uliwatunza vipi. Sasa inaonekana kama akili zetu sisi, akili za tembo zinatuzidi. Yaani tembo wanatuzidi akili, sisi binadamu tumeshindwa kucontrol kuishi na wanyama. Mbona leo hapa tuko na simba? Kule kwenye maonyesho hatuko na simba? Iringa simba wamekuja wametutembelea. Mimi naomba nyinyi fanyeni utafiti. Tumekutana na kundi la simba. Walivyokuja pale sijui wale wazee wamefanyaje, kwa sababu mhifadhi wa kwanza kwa Ruaha National Park alikuwa ni Chifu Mkwawa. Ulikuwa uruhusiwi kwenda kuwinda kwenye ile mbuga bila kibali cha chifu. Na alikuwa anakuelekeza wanyama wa kuwinda, uwindi tu kila mnyama. Leo amekuja simba, wazee wanaenda. Mkuu wa mkoa, muulize mkuu wa mkoa Iringa, dadangu Halima Dendego yuko pale. Wazee wakamwambia usio na wasiwasi, tunajua jinsi ya kuishi nao. Hapa wao walichofanya ni kuzuia wale simba wasile watu na wasile mbwa, lakini waliwaruhusu kula vitu vingine vingine, ng'ombe, mbuzi na vitu vingine. Simba wamekula ng'ombe, wamekula mbuzi, wamekula, hawajala mtu hata huyu. Wana akili timamu. Lakini nyinyi kama binadamu mmekaa tu. Utafiti wa kwenda kusoma, utakuta watu wasema tunaenda Dubai kwenda kusoma jinsi ya kuishi na tembo. Dubai sawa na tembo. Unaenda Ulaya kujifunza jinsi ya kuishi na nyani, wanapata wapi? Sasa huo ndio ujanja ujanja. Wasomi wetu watusaidie, wafanye uchunguzi, watuambie Watanzania kuishi na tembo unaishi naye hivi, sisi tutaenjoy. Wakija wakakaa sehemu nyingine, mmeshajua wanapita, mnasema wanafuata kule walikofanya nini. Tembo wana akili sana. Sisi wengine tangu tuondoke kwa bibi zetu hatujawahi rudi, lakini wao kwa babu zao na babu zao wanarudi, wanaenda kutembea, ndio wanakutana na majengo. Sasa tujifunze, kama wanapita zoni hii tunawalindaje?
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja, tembo walindwe kwa gharama yote.
Asante. Hatimaye tembo wapata msemaji.